Bwana, tuko na Harmonize ambaye kwa sasa hivi yuko Marekani katika ngoma yake fulani hivi ambaye kwa sasa hivi haijaweza kuwekwa exclusive kabisa kwamba ni ngoma gani ambayo anashoot ndani ya nchi ya Marekani, lakini ifahamike kwa sasa hivi yani location inasoma yuko Marekani. Lakini sasa kuna issue ambayo kwa sasa hivi inazidi kumake headline sana kumhusu Harmonize kwamba kuna mkoko fulani hivi wa Range mpya, yani ile Range ya new model, na hii ni moja ya tafsiri nzito sana kwa upande wa Harmonize, yani kwamba katika msanii kwa mwaka 2023 mpaka this time around, yani tukianza kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tano, yani msanii ambaye anaongoza kwenye upande mzima mapato ya platform mbalimbali, basi si mwingine ni Harmonize, yani Konde Boy Music Worldwide, yani CEO mwenyewe, na kuweza kuhakikisha kwamba anazidi kuwafundisha wale ambao huwa wanaamini kwamba Harmonize hana hela. Basi kwa upande wa mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tano, yani katika zile platform kama Boomplay, iTunes, Deezer pamoja na mitandao kadha wa kadha, Harmonize imeonekana kuwa ni moja ya top rank kwa upande wa yeye kama yeye kuweza kuingiza fedha nyingi sana, na unaambia nyimbo ambayo imeweza kumuingizia fedha nyingi sana ni Single Again, yani tukubali tukatae, na kama wewe ni team WCB, yani tuweke unafiki pembeni, tuongee uhalisia, yani katika nyimbo ambayo imeweza kumuingizia mapato mengi sana kwa upande wa Harmonize na kufikia hatua hata kwa sasa hivi kuzidi kufanya matusi ambayo anazidi kuyafanya, yani kwa sasa hivi location inasoma yuko Marekani na ana shooting ngoma yake ambayo haijawekwa exclusive sana, lakini pia ni video. Kwa hiyo ni moja ya issue ambayo kwa sasa hivi kwa wale ambao huwa wanaamini kwamba Harmonize hana hela au ni moja ya issue ambayo inatengenezwa, lakini sio kweli. Platform huwa haziongopi, yani kuanzia mtandao wa Deezer, iTunes pamoja na mtandao mingine, basi naambia zile streams za Harmonize zimeweza kuonekana kwamba ni moja ya msanii ambaye ameweza kuingiza mapato mengi sana kwa upande wa mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tano, na ngoma ambayo imeweza kuonekana ni kuwa ni kinara ni ngoma ya Single Again. So imeweza kumfanya katika ile issue ya kuweza kuleta ile new brand car kwa upande wa Harmonize ambaye huwa siku zote anapenda moja ya mivimbo kwa upande wa kuweza kununua gari jipya aina ya Range, yani new model Range ameweza kuileta katika ardhi ya Tanzania. So ni moja ya issue ambayo kwa sasa inazidi kumfanya Harmonize inazidi kuwa top trend kwa upande wa headlines za entertainment kwa upande wa Bongo. So ni issue ambayo kwa kawaida sana sasa hivi nazidi kuona kuna picha mbalimbali ambazo zinazidi kumuonyesha Harmonize akiwa anapiga picha na magari mbalimbali. Hizo ni moja ya issue ambayo ni za kawaida sana, lakini pia ni moja ya video kwa sasa hivi anazidi kuiandaa, so sio issue ya kuishangaa sana, lakini issue ambayo imeweza kuleta kidogo gumzo ni kuleta ile new model car ya Range, na unaambiwa ni kiasi cha fedha zaidi ya milioni 350. So ni issue ambayo huenda sio kuibeza sana, yani milioni 350 kwa kijana kama Harmonize, yani ni lazima tukubali kwamba mziki unalipa na ameweza kuingiza kiasi cha fedha nyingi sana. So ningependa wewe msikilizaji, pia mpenzi mfuatiliaji wa channel ya Hatuboy Media, usisahau kusubscribe, kulike na comment katika channel ya Hatuboy Media.